Have something to say.
Yes, sasa
Huyu ni mtoto wako.
Ati
Mtoto wangu.
Hii ni nini unakuja naye hapa mbele ya watu?
Hapana bro, usijaribu kulia.
Nakuuliza ni nini unakuja nayo mbele ya watu? Wewe si ulitoka tuliachana aje? Wewe si uliniambia unaenda kufanya kazi? If I have tried my level best to be patient for that many years, na wewe ndio matunda unaniletea surely. It's okay, no problem.
Hapana, usilie bro, tafadhali usijaribu kulia.
Kuna mambo ambayo ni ya kutisha sana.
Ya kutisha sana.
Pale wanafuga nyoka
Washindwa katika jina la Yesu.
kama mnyama tu wa kawaida.
Wanafuga nyoka mzee. Unaona venye mzee anafanya? Unaona venye Steve bado wewe uko na kiburi na bado unaona vitu zenye mzee anaendelea kutoa. Na bado hivi ndio mzee atakupiga kichapo.
Niko tayari kupoteza lolote, lakini sitapoteza kwa ajili yako.
You see you,
Afadhali nipoteze kwa ajili ya mtu mwingine.
you see you, You see you in streets.
Joy, nimekuwa na wewe kwa muda.
You see you in streets, eh? Umekuwa na nani?
Ukiondoka humu nchini nilikuwa na wewe. Nikivuka mwaka lazima nina maombi yangu, na hii lazima nilipishe kisasi, na nilikuwa sure nitahakikisha umeangamia.
Hakuna kitu utamfanya.
Wewe
Nitahakikisha wewe umeangamia.
nyamaza.
Ushinda katika jina.
Wewe ndio unatesa watu.
Mamangu yupo njiani, anakuja, utakiona.
So fuck
Ndio hii 1 2 3. Mzee nizifungue.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam.
singetaka sana uzikaribie, kwa sababu
Naam mzee. Naam, ndio hizi nimeziachana. Naona ndio hizi.
Hadi ameweka filters inside. What's wrong with you?
Kai kai kai.
Bonvie mjukuu wangu, Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee. Naam.
kuna jambo lingine ambalo nataka kulifanya.
Naam mzee. We.
Kuna kitu ambacho unakiona hapo
Naam.
ambalo ni nyoya la kanga,
Nyoya ya kanga.
na lipo tu moja.
Lipo moja.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
Dan ana mipango mingi sana, anataka kumwangamiza Joy
Ana mipango mingi. Naam.
kwa sababu anaamini Joy ndiye aliyemsababishia mambo ambayo yanaendelea katika maisha yake.
Naam. Ashinda katika jina la Yesu.
Na nitahakikisha ameangamia hata na mimi.
Ushindwe sana wewe.
Bonvie mjukuu wangu, ana mengi
Vuta kila kitu, kivute, vuta kila kitu,
Wicked man.
Naam.
hata zenye zimebaki zivute zote ukazileta hapa.
Nyamaza.
naomba utulivu wako.
Nitahakikisha ameangamia.
Naam.
You are a very disgusting man.
Nitahakikisha umeangamia wewe.
You're very disgusting.
Sasa unaangamia ama wewe ndio unaendelea kuangamia?
Wewe ndio uliniletea haya, nitahakikisha umeangamia.
Wewe you are very disgusting wewe, nyamaza. Shut up when you call up.
Wewe ndio umeniletea haya, nitahakikisha umeangamia.
Shut it sawa. Nyamaza. Shut the fuck up.
Nitahakikisha umeangamia. Kesho naondoka.
You're very wicked.
Kesho ninaondoka.
You
Wachana na huyo mzee wako Koko. Kesho ninaondoka.
are
Kesho ninaondoka, utapata hata malazi hauna.
Utai change wewe.
Zitakuja zote. Kesho ninaondoka. Wacha tuone.
Why you so wicked?
Wacha tukaone na kwa sure kesho ninaondoka.
Why you so wicked? Why you so wicked?
Wachana na hizi, hizi ni kidogo. Kesho ninaondoka.
Why you wicked?
Bonvie, ambieni huyo mzee wenu kesho hata mimi ninaondoka, nina wangu. Hata pia mimi nina wazee. Wacha nyinyi mna mzee, mimi nina wazee. Kesho ninaondoka.
Mjukuu wangu Bonvie,
Naam mzee.
Kesho niko kwa njia.
huwa nasema kuna wakati
Naam.
Sasa tukaonane na nyinyi.
mambo ya mzee ni mambo ambayo ni ajabu, kwa sababu bila hata kufahamu Dan anaweza kusema lolote, anaweza kufungua mambo yake.
Naam. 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 We.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
natumai unayasikia nayo yasema,
Naam. Nasikia kabisa.
kwa sababu amekorogeka katika akili zake,
Naam. Naam, ni kweli.
na ninaweza kumpa nafasi ya kufanya lolote na litaweza kufaulu, alitaweza kufaulu.
Naam. We. Amen.
Bonvie mjukuu wangu, katika maeneo ya Saudi Arabia pale kuna mwanadada kwa jina la Masi.
Naam mzee. Naam. Naam. Tamasi.
Masi ni mwanadada mwenye bidii sana,
Naam.
ila katika boma ambayo anaifanya kazi pale kuna mambo ambayo ni ya kutisha sana.
Naam. Naam. Ya kutisha sana.
Pale wanafuga nyoka
Washindwa katika jina la Yesu.
kama mnyama tu wa kawaida.
Wanafuga nyoka mzee.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
la kushangaza ni kuwa ile sehemu ambayo Masi analala, nyoka yule analala sehemu ile,
Naam. Naam. Analala sehemu ile.
analazimishwa kulala sehemu ile kwa sababu yule nyoka anapaswa kulishwa baada ya masaa 3.
Naam. We. Naam. We. Mzee msaidie.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
yule mwanadada nitamsababishia aweze kutoka ile nyumba ili apate kazi sehemu nyingine.
Naam. Naam. Amen. Naam. Mzee msaidie.
Bonvie mjukuu wangu, nitaweza kumsaidia, nitaweza kumsaidia.
Naam mzee. Amen. Amen.
Bonvie mjukuu wangu, dada zetu wanateseka mle, wanateseka mle kwa sababu utajiri zao wana maneno mengi ambayo wanawaficha.
Naam mzee. Wanateseka. Naam. Naam. Naam mzee. Naam.
Wengine hawalali
Naam. Hawalali.
kwa sababu ya maneno yanayoendelea katika nyumba ambazo wanafanya kazi.
Naam. Naam. Naam.
Ila nitaweza kuwasaidia, nitaweza kuwasaidia.
Mzee wasaidia. Wasaidia mzee.
Bonvie mjukuu wangu, wape nambari, wape nambari ili wasiweze kusahaulika.
Naam mzee. Nimewapa. Nimewapa. Naam.
Bonvie mjukuu wangu,
Naam mzee.
siku ambayo ni siku 14 kutokea leo, nitaenda milimani, nitaenda milimani,
Naam. Naam. Taenda milimani. Naam.
na wale ambao wana shida waweze kukutafuta, waweze kukutafuta, waweze kusema maombi yao,
Naam. Naam. Waweze kunitafuta. Naam mzee. We.
ili
Naam.
nitakapoenda maombi yangu kupatana na wazee
Naam. Naam.
na kufanya maombi ya kufunga mwaka,
Naam mzee. Naam.
Bonvie mjukuu wangu, wasiweze kusahaulika, walete maombi yake, walete maombi yao, wape nambari, wawekee nambari.
Naam. Wasiweze kusahaulika. Amen. Amen. Nimewapa. Nimewawekea. We. Mzee, watu si wamefunga watu vibaya. Mbona Dani mnafanya hivi? Mbona Steve Dan? Na venye uko na jina mzuri na venye wewe ni kijana. Mbona mzee anafanya vitu kama hivi?
Mimi nakuashua BONVEE.
Eh?
Sija kuita hapa kwa jambo lolote lile.
Naam.
Lakini hapa lazima nilipishe kisasi. Hata kesho pia mimi naondoka. Na pia mimi nina maombi mwisho wa huu mwezi. Nikivuka mwaka lazima nina maombi yangu, na hii lazima nilipishe kisasi. Na nilikuwa sure nitahakikisha umeangamia.
Hakuna kitu utamfanya.
Wewe
Nitahakikisha wewe umeangamia.
nyamaza.
Ushinda katika jina.
Wewe ndo unatesa watu.
Mamangu yupo njiani anakuja, utakiona.
So akikuja atafanya.
Mamangu anakuja.
Atafanya.
Na kuashua mamangu anakuja, utakiona.
Atafanya. Atafanya.
Mamangu anakuja mimi. Na kuashua utakiona.
You're very wicked.
Wachana na hizi zenye unaona saa hizi zenye unavutiwa.
You're a wicked man, unasikia?
Wachana na hizi zenye unavutiwa.
You're very wicked.
Mimi nakuashua mamangu yuko njiani anakuja.
Unamtishia mzee Koko akisikia.
You have a dark heart.
Mimi BONVEE, nisija kuita hapa kwa jambo lolote lile.
Robo kwa tu kila kitu.
Lakini hata mimi, so mmesema nyinyi wenyewe mnaondoka, hata mimi ninaondoka.
Why you so evil?
Naingia pia mimi. Ni sawa.
Kwa nini uko evil hivyo wewe?
Wachana na hizi. Wachana na hizi.
Nini mbaya na wewe?
Nakuambia wachana na hizi.
So hata hizi vitu zangu ulikuwa unachukua za nini?
Nitakutendea mambo ambayo haujaona.
Ulichukua za nini? Ulichukua vitu zangu za nini?
Nitakutendea mambo ambayo haujaona. Mumeniangamiza vya kutosha.
Why you like this?
Mumeniangamiza vya kutosha.
So wewe hujaangamiza watu.
Nitakutendea mambo ambayo hujaona.
Naam.
Ni katika maeneo ya UK.
Nitakutendea mambo ambayo hujaona.
Naam mzee.
Chana na huyo mambo ya mzee wako Koko.
Pale kuna mwanadada kwa jina la Emily.
Ni sawa.
Emily.
Mamangu yuko njiani.
Emily.
Naam.
Ni sawa, haina shida.
Emily ni mchapakazi sana.
Ni mchapakazi sana.
Ametoka katika familia
Naam.
ambayo ni umaskini, ila anatia bidii sana ili kubadilisha mambo pale nyumbani.
Naam. Umaskini. Naam mzee. Naam.
Ila wale ambao anawaita anti wa maeneo ya babake mzazi wanamwendea kinyume, wanamwendea kinyume,
Naam. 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 Washinda katika jina, washinda katika jina la Yesu.
wanamweza kumfunga, waliweza kumfunga.
Mzee mfungue. Mzee mfungue.
BONVEE mjukuu wangu, kila wakati huwa tunawaambia kabla ya kufanya jambo kubwa katika maisha yako,
Naam mzee. Naam. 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 Naam.
omba ushauri, omba ushauri,
Naam, ni kweli. Ni kweli.
kwa sababu kuna mambo mengi ambayo utawapanga, ila ufahamu kilichofungiwa maisha yako, haufahamu kilichofunga nyota yako.
Ni kweli mzee. Naam. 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 Ni kweli.
BONVEE mjukuu wangu, yule mwanadada aliweza kufungwa kabla ya kuondoka humu, aliweza kufungwa, ila nitamfungua, nitamfungua.
Naam mzee. We. Alifungwa. Naam. Mfungue mzee. Mzee mfungue. We, watu mbona mnafanya hivi Steve? Steve, unafunga aje mwingine na nguo zake na vitu zingine mzee? Na hivi mzee ndio watu wengi wamefungwa hivi.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam.
hili ni jambo ambalo
Watu wanashinda wakilia wapate watoto sababu wamefungwa hivi.
BONVEE mjukuu wangu, kila wakati huwa nasema hapa, kila wakati, wale ambao wana tatizo
Naam mzee. Naam. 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 Naam.
la kujifungua, la kupata watoto, la kupata ndoa,
Naam.
kabla hawajaenda mahospitalini,
Naam. Naam.
wanapaswa kufahamu kama ni ugonjwa
Wanapaswa kufahamu. Naam.
ama ni kufungwa.
Naam. We.
Kwa sababu huenda ukaharibu fedha nyingi katika hospitali, kisha mwisho wake ukakosa kusaidika.
Naam mzee. Naam. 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 We?
Mtafute mjukuu wangu BONVEE
Naam mzee.
ili uweze kupata ufunuo, ili unachotaka kukifanya uwe na uhakika.
Amen. Naam. Naam.
BONVEE mjukuu wangu, wakutafute, wape nambari ili waweze kukutafuta.
Naam mzee. Naam, ni kweli. Nimewapa. Nimewapa mzee.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
hapo kando chombo ambacho
Naam. Naam.
sio cha kawaida katika macho ya binadamu.
Ni kweli. Ni kweli.
Chombo ambacho ni mwanamke tu anapaswa kutumia, ambacho ni sodo
Naam. Naam. We? Ni sodo
ambayo imetumika
Naam.
baada
Naam mzee.
ya kujaribu kufungua yule mwanamke ambaye ni jirani wake, ambaye tulisema ni rubani.
Naam. Naam. Naam mzee.
Dan aliweza tena kujaribu kumfunga.
Naam. Nasikia Dan venye wewe kazi yako ni kufunga tu watu.
Ndiyo sababu unaona sodo mbili,
Naam. Naam.
unaziona, unaziona, hiyo iko hapo kwa ajili ya kufunga yule mwanamke ili aweze kumpenda.
Nimeziona. Nimeziona. Naam. Ya. Kumbe uko na sababu ya kufunga hizi.
Na huo ni ushauri ambao unatoka kwa mamake mzazi.
Ni ushauri Hey.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
Dan muovu, ni muovu,
Ni muovu. Yeah. Umesikia mpaka venye mzee anasema? Mzee huyu mtu achana na yeye.
ila hataweza kufaulu, hataweza kufaulu,
Hata faulu. Raundi utafaulu. Na niko na imani mzee, Joy atasaidika.
ataweza kusaidika.
Niko na imani. Niko na imani Joy. Niko na imani hizi vitu venye mzee amezileta hivi, mzee atasaidia.
Mna uhakika?
Eh?
Mna uhakika?
Hata hiyo sio kitu ya kuuliza.
Nawauliza, mna uhakika?
Hata sio kitu ya kuuliza. Na ukijigamba mzee atakupiga sana.
Mna uhakika?
Ukijigamba mzee atakuchanga.
Juzi saa amezileta?
Naam.
Si alizileta? Na si nimerudi?
Umerudi, asante kwa kurudi.
Na si nitaenda?
Utaenda.
Ana uhakika huyo?
Tena uende urudi.
Mwanadada anakuambia utaangamia.
Nani unauliza unautangamiza nani?
Utaangamia.
Utaangamiza nani?
Umejaribu lakini hautaweza.
Haven't you done enough? Haven't you done enough?
Utaangamia, mimi nakuashua.
Your time is up.
Utanitafuta.
Your time is up.
Utanitafuta.
Masaa yako imeisha.
Saa yako imeisha.
Ni sawa, hamna shida.
It's over.
Masaa yangu itaisha lakini utanitafuta.
It's done. It's done for you.
Ni sawa. Mali yangu imeangamia, sijali.
You have done enough.
Mahali niliitoa kuna zingine.
Trust me, uta lose everything.
Ni sawa, hamna shida.
Everything. Eh?
Niko tayari kupoteza lolote, lakini sitapoteza kwa ajili yako.
You see you see you see you eh?
Afadhali nipoteze kwa ajili ya mtu mwingine.
You see you in streets.
Joy, nimekuwa na wewe kwa muda.
You see you in streets, eh? Umekuwa na nani?
Ukiondoka humu nchini nilikuwa na wewe.
Mhm.
Umerudi, umeanza kunitafutia wazee ambao sifahamu. Wananifanyia haya yote. Mke wangu amepotea, mali zangu zote zimeangamia. Saizi nimebaki upweke. Ni sawa, hamna shida.
Sasa unajua uko na ulikuwa na sasa unajua nilikuwa.
Nasema shukrani kwa yale ambayo yote umenifanyia.
Sasa unajua nilikuwa.
Nasema asante.
Where were you when I was sending you money?
Nasema asante kwa yote ambayo umenifanyia na huyo mzee wako Koko.
Shut up. Stop telling me whatever you tell me.
Sijali BONVEE.
Sawa.
Mimi sijali.
Useless.
Nimekuita hapa kwa ajili ya mali zangu. Sijakuita hapa kwa jambo lolote lile. Ukifika huyo mzee wenu ako tayari kuwatetea, sijali. Kuniangamiza mali yangu mimi sijali.
Sasa mali ni yako ama ni ya huyu?
Mali ni yangu.
Mali ni yako umetoa wapi?
Utajiri wangu wote umepotea na huyu mzee wenu huyu.
Eh? Utajiri yenye ulitafuta kuangamiza watu.
Mimi simfahamu mzee Koko. Simfahamu mzee Koko.
You know what?
Wewe ndio unaona ni wa kuangamiza, lakini ni mali yangu.
Return my property, sawa? Return my property.
Ukuje uchukue.
Sawa. Return them.
Kuja kwa nyumba uchukue.
Return them.
Kuja kwa nyumba uchukue, nitazirudisha wapi?
No, wachane na mimi kabisa. You see all this bullshit unafanya.
Kuja kwa nyumba uchukue, utakiona.
Unaona hii bullshit yenye unafanya, wachana nayo.
Fanya hivi, kuja kwa nyumba uchukue.
Leave me the fuck alone.
Na nitakuashua Joy, utakiona.
Nitakiona nini?
Ni utakiona.
Stop threatening me, sawa?
Mamangu anawasili.
Sasa akikuja atafanya,
Mamangu anawasili, kama sio leo ni kesho, atakuwa ashaingia na utakiona.
atadu, atadu, atadu,
Ukuje uchukue mali yako. Fanya hivi, si unajiweza?
atadu, atadu.
Si uko na mzee Koko?
Eh.
Si uko na mzee Koko anavuta kila kitu.
Mhm. Mm.
Kesho kuja uchukue mali yako.
Mm.
Sawa?
Unaona hiyo mali yangu naitaka sana.
Koshe kuja, kesho kuja uchukue.
I want it so bad.
Ni sawa?
But unaona wewe, you'll remain with nothing.
It is okay, no problem.
Sawa? Nothing. You, wewe na mamako, street 5 and 6.
Ni sawa.
Wicked.
Nimekwambia mamangu anaingia na ujue anatoka wapi.
So,
Haufahamu mali anatoka na anakuja na nini, my dear.
I'm sorry for you.
Why you so full of yourself?
I am sorry for you.
Why you so full of yourself?
Nakwambia pole.
Your downfall is going to be so bad.
Nakwambia pole.
Na I'll celebrate it so bad.
Utakiona na utaangamia.
Unasikia?
Utaangamia.
I'll celebrate it so bad.
Huwezi chukua mzee ambaye umezaa na
Naam mzee.
Mjukuu wangu Bonvee,
yeye mtoto unamwangamiza hivi.
Naam mzee.
Watu wako wapi? Suliua.
Hata kuniambia mahali hayuko,
mbona namuona
Naam.
sifahamu.
mwanadada Susan
Naam.
Akufa asikufe ni mtoto wangu.
ambaye ako katika maeneo ya USA, ako katika maeneo ya
Susan.
Sifahamu hiyo.
USA.
Naam mzee.
Yule mwanadada
Naam.
ameweza kujaribu sana, ameweza kujaribu sana, amekosa ndoa, amekosa ndoa kwa sababu aliyemuondoa humu Kenya ni mzungu ambaye mpaka wakati huu wanasumbuana kwa sababu ya kufungwa.
Ameweza kujaribu sana. Mzee msaidie. Naam. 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 Wanasumbuana. Naam. We.
Kizazi chake kimeweza kufungwa.
We.
Bonvee mjukuu wangu, tunapozungumza wakati huu,
Naam mzee. Naam.
bwanake Susan
Banake Susan.
yupo anaelekea katika maeneo ya kotini ili
Naam. Naam mzee.
kufanya kitu ambacho kinaitwa kudivorce, kwa sababu Susan amejaribu sana ila ameshindwa kujifungua.
Kudivorce. Naam. Amejaribu sana. Mzee msaidie.
Bonvee mjukuu wangu, yule mwanadada ameragaiwa sana, ametumia dawa nyingi za hospitali hasaidiki, ila siku ya leo
Naam mzee. Ameragaiwa sana. Naam. Naam. Naam.
kwa sababu amejaribu sana
Naam mzee.
ataweza
Naam.
kufunguka.
Amen.
Ile kesi ambayo anaelekea kuifungua wakati huu bwanake haifungui kwa sababu hampendi, anaifungua kwa sababu amekosa mtoto.
Naam. Naam. Naam.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
baada ya mwezi Susan ataweza kukutafuta ili aweze kukupa shukurani.
Baada ya mwezi. Naam. Amen. Mzee mfanya nitafute. Naam. Naam mzee.
Bonvee mjukuu wangu, ataweza kusaidika.
Naam. Naam, hata watu wengine wanasema wanalia kutoka Saudi Arabia, kutoka Italy mzee. Wanasema ako na shida. Na naamini mzee watasaidika.
Bonvee mjukuu wangu, katika maeneo ya Rome, Italy, kuna mwanadada ambaye aliondoka miezi michache iliyopita kwa ajili ya masomo ya kiwango cha juu,
Naam. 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 Naam.
ila wale ambao ni anti zake walipofahamu
Naam. Naam. Naam.
waliweza jaribu sana, waliweza chukua nguo zake za ndani ili waweze kuzifunga.
Naam. Nguo zake za ndani.
Bonvee mjukuu wangu, yule mwanadada
Naam mzee. Naam.
anapitia magumu, anapitia magumu kwa sababu ya bidii yake, ila nitaweza kumfungua, nitaweza kumfungua.
Anapitia magumu. We. Mm. Naam. Ataweza kumfungua. Amen.
Wale ambao walimfanyia ambacho walimfanyia
Naam.
hawataweza kufaulu.
Naam mzee.
Nitaweza kuvunja madhabahu yao yote.
Amen. Mzee yafunje, yafunje katika jina la Yesu.
Bonvee mjukuu wangu, nitaweza kuchukua yale mavazi na zile nguvu ambazo wameziweka mle na kuzichoma.
Naam. Naam. Yale mavazi. Naam. Naam.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
wanadamu ni waovu, wanadamu ni waovu.
Ni waovu. Mzee ni waovu sana. Kama huyu Steve.
Kuna wale ambao
Naam.
bado hawajafahamu wanaweza kupata usaidizi.
Hawana.
Mashamba yao yanapotea katika mikono ya watu ambao si wazuri, ambao ni wezi.
Naam. Naam. Naam, ni kweli.
Kuna wengine ambao wamewatumia watu wengine pesa humu ili waweze kuwahifadhia,
Naam. Naam. Naam.
ila
We.
wanaweza kupotea nazo.
Wanaweza kupotea nazo.
Bonvee mjukuu wangu,
Naam mzee.
halitawezekana kamwe, halitawezekana kamwe.
Halitawezekana kamwe. We.
Wakutafute, wape nambari, wape nambari ili waweze kusaidika.
Nimewapa. Nimewapa. Amen. Mzee, watu wanateseka, wengi wanalia. Joy, usijali. Unaona venye mzee anafanya? Unaona venye Steve bado wewe uko na kiburi na bado unaona vitu zenye mzee anaendelea kutoa. Na bado hivi ndio mzee atakupiga kichapo. In the name of Jesus Christ. Hizi ndio vitu zenye mzee atatoa na utashindwa. Na venye unafunga watu hivi pia wewe utafungwa. Na mzee, mimi nitakwambia mzee, kama uko na kiburi, huyo bibi yako akumwekea kwa tumbo. Hiyo venye unaongea hivyo, huyo bibi yako akumwekea kwa tumbo. Juu unaona uko na kiburi mingi, unaongea kwanza venye mzee amesema mama yako akikuja. Mama yako akikuja pia yeye wacha akuje hapa. Na yeye atapigwa kichapo na huyo mama na mama mwingine.
Sawa, hamna shida.
Is, hmm?
Hamna shida.
Hmm?
Kazi yangu mimi itaendelea.
Kama uko na nguvu, kwa nini usichange bibi yako?
Kazi yangu itaendelea. Wacha kunijibu wewe.
Kwa nini usichange bibi yako?
Usinijibu.
Ati unakuja hapa kutitisha bibi yako.
Usinijibu. Nimekwambia mamangu yuko njiani anakuja na utamuona.
So what? So what? Hata nifanye.
Na huyo bibi mwenye una demand utamuona na atarudi kwa hali yake ya kawaida.
Nifanye. We will see.
Wacha yapitie saizi.
Hmm?
Anayapitia saizi, lakini mimi nitahakikisha amerudi kwa hali yake ya kawaida.
Atarudi.
Atarudi BONVEE kwa sure. Na kwa sure.
You're so full of yourself.
Hii ni kidogo, hii mnaona hapa. Hii ni kidogo.
Hii ni kidogo.
You're so full of yourself.
Hii ni kidogo na kwa sure.
What haven't you done?
Hii ni kidogo na kuambia.
Wewe ni nini utafanya?
Nitahakikisha umetembea uchi.
Ni nini utafanya?
Nitahakikisha umetembea uchi.
Good luck with that.
Hakuna kitu tutafanya in the mighty name of Jesus.
Mjukuu wangu,
Nitahakikisha umetembea uchi.
Naam mzee.
BONVEE mjukuu wangu, kuna yule mwanadada
Naam. Naam.
ambaye tuliweza kumshughulikia muda mchache uliopita, ambaye ni Masi.
Naam. Naam. Masi.
Unamfahamu?
Naam, namfahamu.
Yule mwanadada alikuwa na nafasi za kuwapeleka watu kadhaa
Naam. Naam. Naam.
maeneo alikokuwa anaondoka.
Naam.
BONVEE mjukuu wangu,
Naam mzee.
na safari yenyewe yeye ataweza kuondoka humu
Naam. Naam mzee, msaidia aweze.
tarehe 3 mwezi ujao.
Naam. Naam mzee, msaidia aweze kusafiri vizuri.
BONVEE mjukuu wangu, ila aliweza kufanikiwa na kubarikiwa na nafasi
Naam mzee. Naam. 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 Amen.
8.
Asanti.